Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa kutupa afya njema na utimamu wa mwili. Tumekuwa na kipindi kizuri sana kujiandaa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumeandaliwa vizuri pamoja na benchi la ufundi. Wao wameshatimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho. Sisi kwa upande wetu tumeyapokea maelekezo na mafunzo mazuri kuelekea katika mchezo wa kesho, na imani yangu kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo ya ushindi. Wachezaji tuna malengo yetu. Malengo mojawapo tulilalo ni mechi ya kesho pia kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa sababu sisi malengo yetu kama wachezaji au kama klabu ni kumaliza katika nafasi za juu. Msimamo tunauona namna ambavyo unavyoenda, lakini kwetu sisi tunaangalia zaidi mechi zetu, hatuangalii mechi za wapinzani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi zetu, ikiwepo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Nilivyosema, kila mechi inakuwa ina maandalizi yake. Niwashukuru benchi la ufundi wakiongozwa na Juma Mgunda mwalimu wetu, wametuandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na ukilinganisha na mechi yetu ya mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Dodoma, tulipata matokeo ya draw dhidi ya Dodoma. Lakini sisi tunaangalia kulingana na timu ambayo tunacheza nayo. Tunawaheshimu Simba. Simba ni timu nzuri, wametoka kushinda na sisi tumetoka kushinda. Kwa hiyo maandalizi na maelekezo kwa mwalimu wetu kuelekea katika mchezo wa kesho yametimia kuhakikisha kwamba sisi tunayatimiza yale ambayo walimu wetu wametuelekeza. Kama ambavyo nimeshalijibu swali kwamba sisi tunajiandaa kulingana na timu tunayokutana nayo. Ni kweli nimekuwa na misimu mingi na nimekutana na Simba ya walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo walimu wetu wamefanya kazi yao kuhakikisha kwamba wametuandaa vyema kulingana na Simba ya sasa jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeyapokea maelekezo na kuyazingatia kuhakikisha kwamba tunayatimiza kesho katika mechi yetu dhidi ya Simba. Siku zote nawashukuru sana washabiki wetu na wapenzi wa Ruangwa na wale ambao wako nje ya Ruangwa kwa sapoti yao kubwa ambao wanaifanya juu ya timu yetu Namungo. Mimi niwaombe tu kwanza watuombee dua, tuamke salama kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa njema, lakini pia wawe na imani na sisi katika mchezo wa kesho kwamba ni mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani, lakini yote kwa yote sisi wachezaji wao tumejiandaa kuwapa furaha ya ushindi dhidi ya Simba mchezo wa kesho.